Taasisi ya Sayansi za Afya Bulongwa iliyopo wilayani Makete mkoani Njombe inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma katika chuo cha afya Bulongwa kwa kozi zifuatazo: utabibu wa afya kinywa na meno, yani clinical dentistry, clinical medicine, afisa utabibu, nursing and midwifery, uuguzi na ukunga. Sifa za mwombaji awe na ufaulu wa kuanzia alama D kwa masomo ya sayansi ambayo ni biology, chemistry na physics, na somo moja ambalo sio la dini. Chuo cha Afya Bulongwa ni wabobevu katika kozi zote kwa miaka mingi, na wanafunzi wetu huhitimu kwa ufaulu mkubwa. Tumetoa wanafunzi bora Tanzania nzima mara mbili mfululizo upande wa afya ya kinywa na meno, na tuna wakufunzi bora wa kutosha. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784443253 au 0692420720. Karibu Bulongwa kwa elimu bora ya afya.
Ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa ajira kwa vijana waliohitimu kutoka vyuo mbalimbali hapa nchini, Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umeendesha mafunzo ya nguvu kazi ya ujenzi wa barabara kwa vijana zaidi ya 140 kutoka mikoa 8 ambao watapata fursa ya ajira katika taasisi za TARURA na TANROADS. Akihitimisha mafunzo hayo ambayo awali yameanza na maandamano, mjumbe wa Baraza Kuu kutoka Zanzibar Muhsin Ussi amewataka vijana waliohitimu mafunzo hayo yaliyodumu kwa muda wa wiki 3 mjini Njombe kuonyesha uaminifu watakapopata kazi.
Mafunzo ya leo. Akaniambia hivi, vijana hawa watatoka wakiwa na uwezo mkubwa, vijana hawa watatoka wakiwa wako tayari kupatiwa kazi, lakini jambo la kwanza la kulizingatia ni kufanya kazi kwa uaminifu na kufanya kazi kwa uadilifu. Akanambia wanaweza leo wakawa ni vibarua, lakini watakapofanya kazi nzuri wanaweza kujiendeleza taratibu na kusajili kampuni yao, na hatimaye wakawa hata wanapewa tenda mbalimbali katika kandarasi za mkoa wetu na nje ya mkoa wetu. Lakini uaminifu ni upi? Unapopewa kazi, ukiambiwa katika kazi hii tunataka matofali 20 kwa kila mfuko mmoja wa cement, lakini usije ukakengeuka, badala ya kutoa mifuko 20 ukatoa mifuko 30, utapelekea kupata matofali ambayo hayana kiwango ambayo mhusika anahitaji. Mwisho wake ni upi? Atakufukuza, atakunyima kazi na atakusema vibaya tu, na hapo utakuwa ndio mwisho wako wa kufanikiwa. Kwa hiyo jambo kubwa alinitaka niwaambie kuhusu uadilifu na uaminifu pale ambapo mnapopatiwa kazi za kufanya. Lakini jambo la pili akaniambia kuhusu nidhamu. Unaweza ukawa mwadilifu kwenye kazi, unaweza kuwa mwadilifu na mwaminifu kwenye kazi yako, lakini ukikosa nidhamu unaweza ukaonekana haufai kupewa kazi. Akaniambia kwa mfano, umekabidhiwa site, lakini wewe saa 5 ndo unatoka kitandani, umelewa, unakwenda na pakiti 5 za sigara, alafu unategemea kwamba wewe ukafanye kazi kwa weledi. Haiwezekani. Kwa hiyo anaomba sana vijana, tunapopewa kazi tuchunge sana nidhamu. Na ndio maana tusipokuwa na nidhamu, unakuta watu wengi ambao wana miradi mikubwa wana opt kuchagua wakandarasi ama kuwapa kazi watu kutoka maeneo mengine. Tunaona Wakenya, Wahindi wanakuwa mameneja katika hoteli mbalimbali. Lakini kwa nini wanakuwa na fursa hizo? Kwa sababu wao wameamua kuweka nidhamu katika kazi. Huwezi kumkuta Muhindi analewa ofisini. Lakini leo hii ukimpa meneja mbongo, basi pale hoteli utakuta kwanza akifika anagonga chupa 5 za bia. Anakuambia mimi ndo manager, nipe 5. Sasa haitakuwa vyema ikiwa mkuu wetu wa mkoa atakwenda kutupambania tupate hizi fursa, lakini tukamwangusha. Tuchukue nasaha zake, tufanye kazi kwa nidhamu, tufanye kazi kwa uaminifu na kwa uadilifu.
Zanzibar. Kwa majina anaitwa Engineer Constantine Bengwe, meneja wa TARURA wilaya ya Njombe. Hapa nimemwakilisha Meneja wa TARURA mkoa wa Njombe. Ninayo machache kwa wahitimu kama nyongeza kwa sehemu ambayo mlipata mafunzo takriban wiki 3 mkiwa hapa Njombe kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara. Kwanza kabisa niwapongeze kwa kupata elimu hiyo, kwa sababu elimu hiyo imeshakuwa changamoto wananchi wa kawaida kuipata kulingana na gharama za ada pamoja na malazi. Kwa sababu kwa hali ya kawaida Chuo Kikuu cha Mbeya kinatoa kwa mtu mmoja ada yake ni shilingi 800,000 kwa wiki mbili, malazi na chakula inakuwa ni juu yako. Sasa angalieni sasa hizo gharama ambazo mngeweza kuzipata juu kupata hayo mafunzo. Alafu vile vile unapopata haya mafunzo yanakuwezesha wewe kuwa meneja wa kampuni lako wa sasa au wa baadaye, kwa sababu huwezi ukatengeneza kampuni ya Labor Based Technology kama elimu hiyo hauna. La sivyo utafute mkurugenzi mwingine, sawa, ambaye ni mkurugenzi mtaalamu ambaye ana cheti cha nini, cha Labor Based, ili kuqualify katika usajili kwenye mamlaka husika ambazo ni CRB pamoja na PPRA. Kwa hiyo mnatakiwa muone ni jinsi gani kitu ambacho mlichokipata ni kikubwa sana. Pengine hata mtu ambaye amemaliza masters au PhD huko baadaye anaweza asiwakute, kwa sababu mmeandaliwa kwenda kuwa sehemu ya ajira kwa watu wengine. Kwa mtu ambaye amequalify labor base, either akawa na mtaji kidogo, aidha wazazi wake wakamwezesha akaweza kufungua kampuni ya labor base au kikundi kwa ngazi ya PPRA, una uwezo wa kupata kazi moja ya milioni 180, milioni 150 kwa mujibu wa sheria za manunuzi za Tanzania. Kwa hivyo basi kitu ambacho mlichokipata ni kitu kikubwa sana, na ni nadra, ni watu wachache sana ambao hiki kitu wanakifahamu. Kwa hiyo
Awali akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa jumuiya ya vijana kutoka mikoa ambayo vijana hao wameshiriki mafunzo, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Njombe Bwana Samuel Mgaya amesema.
Nikaa, nimekuja kutaka kazi. Kazi tunazo nyingi na Njombe hakuna vikundi vinavyoweza vikaqualify. Kwa hiyo tunawapa wakandarasi wakubwa. Kazi zipo na serikali imetoa fursa kwa vijana, watu wazima, vijana, kina mama na watu wenye ulemavu wapate pasenti ya kazi. Kama anavyosema mheshimiwa hapa, milioni 1 mpaka milioni 200 ni tenda kwa ajili ya vijana ambazo wanaweza wakapata katika hizi taasisi mbili ambazo ni TANROADS na TARURA. Lakini vile vile si hivyo tu. Mimi sasa hapo nimeshasoma na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi pia vijana wana pasenti yao, si ndio? Ambayo serikali inatekeleza kwamba vijana watapewa fursa kwenye taasisi mbalimbali na pasenti yao ipo. Kwa hiyo nimeenda kwa meneja wa TARURA na evidence, bwana na shida na kazi. Akasema, sikiliza kijana wangu, ili upate kazi lazima vijana wako wawe wamepitia mafunzo. Mafunzo ya nini? Mimi hata sijui hicho. Labor Based Technology, kukariri hilo jina sio wengine hatujaenda shule. Nimetumia zaidi ya miezi miwili. Labor Based Technology oye. Akasema inatakiwa uende chuo kinaitwa, chuo gani kinaitwa? I mean Institute of Construction Technology. Kiko Mbeya. Mwanafunzi mmoja kwenda tu na nini na nini na nini, hela chini chini kabisa, yani amna umeonewa huruma 500,000. Nikapiga hesabu kwa wakulima wangu wa viazi hao, wakulima wenzangu, wavimba macho wenzangu, nikasema no, we can't afford it. Hatuna uwezo wa kushiriki. Basi tena nikakaa nikajiuliza, nikasema je, mnaweza mkaja Njombe mkafanya mafunzo? Wakasema ndio, tunaweza tukafanya Njombe mafunzo. Basi waliposema unaweza kufanya Njombe mafunzo kwa shilingi ngapi? Kama milioni 10 hivi.
Tunaweza tukaja tukafanya mafunzo, lakini hapo ni nje ya meal, yani mambo ya chakula na nini, watu watajitegemea. Nikataka nifanye kambi hii mwezi wa ngapi katibu? Mwezi wa 5. Pambana, vijana wa Njombe bwana walikuwa na utayari mkubwa. Ada kila mtu alipe 105,000. Mpaka kufika mwezi wa 5 tunachungulia benki tuna milioni.
Nao baadhi ya vijana waliohitimu mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Yetu. Kwa majina yangu naitwa Mary Paulo Songa, natokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Songwe. Katika mafunzo yetu tulianza kujifunza mafunzo ya darasani, afu tukajifunza kwa vitendo, ambapo kwenye vitendo tulienda site. Nikisema site inamaanisha tulienda barabarani, ambazo hizo barabara zilikuwa mbili. Katika hizo barabara mbili ilikuwepo barabara ya kusafisha ambayo tulifanya kufyeka nyasi na kuzibua mitaro pamoja na karavati ambayo ilikuwa kwenye ile barabara tuliyokuwa tukisafisha. Cha pili,
Kwa namna gani mafunzo haya yataenda kuwasaidia huko mnakokwenda baada ya kupata haya mafunzo?
asante. Awali ya yote tunaamini haya mafunzo yatakwenda kutusaidia kwa sababu moja kwa moja tuna vyeti, alafu pia tuna utayari wa kwenda kufanya kazi na kuwahamasisha vijana wenzetu.
Kwenda kupata elimu inayohusu ujuzi. Ujuzi ni kujiajiri, na pia ujuzi unatoa fursa ya kuweza wewe mwenyewe kujitegemea pasipo kutumia nguvu za serikali. Hivyo tunategemea kwamba tutaweza kujiajiri kwa sababu tumepata ujuzi huu. Hivyo basi, kwa hivi vyeti tulivyopata vya Labor Based Technology, tunaruhusiwa kufungua makampuni, lakini pia tunaruhusiwa kuunda vikundi mbalimbali ambavyo vitaweza kupewa miradi mbalimbali katika usimamizi na ujenzi wa barabara pamoja na ukarabati wa hizo barabara.
Karibu mkoani Njombe kwa huduma za malazi. Karibu HM Hoteli yenye kila aina ya huduma zikiwemo chakula, malazi na parking ya magari. Ukiwa hapa HM Hoteli utapata huduma ya malazi kwa vyumba vya aina mbalimbali kwa bei tofauti, pamoja na huduma bora kutoka kwa wahudumu waliobobea kwa huduma za hoteli. HM Hoteli inapatikana Njombe mjini, eneo la stendi ya zamani. Unaweza kuweka oda ya vyumba au chakula kwa njia ya simu. Wasiliana nasi kwa simu namba 0739 36 97 83 au simu namba 0767 72 81 49 kwa huduma bora ya malazi na chakula. Fika HM Hoteli.